Hiki choo changu kimejaa ila hakinuki. Kwa maana hiyo kinyesi mkiite keki na keki muite kinyesi. Hiyo ndio maana ya choo changu, kinanukia kama keki. Kwa hiyo kama mmeshindwa kuvumilia, nendeni mkakae kwenye nyumba za wazazi wenu. Kama hawakuwafanyia maendeleo ya maisha, basi sio wakuja kulaumu kwenye nyumba yangu. Hii ni nyumba yangu mimi. Yakikushinda, okay? Mke wangu, no sweat. Asikutishe mtu.
Samani, naitwa Pili, sijui ndo Shazna. Nimekuta meseji zako kwenye simu ya mume wangu.
Zinahusu nini?
Mimi sidhani kama kuna haja ya kumtakia wewe mume wangu usiku mwema. Sijui unalielewa hilo.
Oh. Asante kwa taarifa. Una kingine?
Sikiza nikwambie kitu dada. Yule ni mume wangu mimi na nimekuta meseji zako kwake. Sidhani kama nimekurupuka kuja hapa. Na ndio maana nimekuuliza tu kwa upole kwamba wewe ndo Shazna na nimekuta meseji zako kwa mume wangu. Kuwa mama mwenye nyumba isikufanye wewe kuchukulia waume za watu. Na kama unachukua wanaume za watu basi kwangu mimi tutaenda sambamba.
Koma. Kopo la chooni wewe. Kwa uzuri gani hasa? Asubuhi umeenda kuoga choo kimejaa alafu unakuja kunipigia makelele hapa. Binti, kuwa na adabu. Sawa eh? Wewe ni mpuuzi nini wewe?
Sikiza nikwambie kitu binti. Mimi siendi kuoga kinyesi na kwenda kuoga maji. Sasa kama imekuma mimi kwenda chooni kuoga maji, hiyo ni juu yako. Pale chooni tunapata maji babu, tunapata kuoga na sio kinyesi. Upo? Sasa basi, kama ndio mchezo wako wa kutembea na wanaume za watu, safari hii umekoma.
Wewe, uende sawa na mimi. Binti, jiangalie. Utalala na viatu. Niondolee uchafu wako hapa.
Unaenda wapi? Tena unisikilize kwa makini. Hakuna mwanamke mchawi kama wewe. Yaani jina lako mwenyewe Adela. Huna kitu chochote, huna lolote, huna mbele wala nyuma.
Naomba unisamee Mbonolwa, mimi bado nakuhitaji. Nisamee sana.
Sina muda wa kusikiliza maneno yako ya kipumbavu. Naomba uondoke.
Mbonolwa. Mbonolwa, naomba unisamee mpenzi wangu.
Hebu niachie mikono. Tena naomba unisikilize kwa makini. Mdomo wangu koma kutema mate chini kwa Mother Harris. Ukitoa hiyo miguu yako hapa nyumbani, usije ukarudia tena kufika hapa. La sivyo, nitachota unyayo wako nikakurogelea mbali.
Mbonolwa, jamani, mimi siwezi kuishi bila wewe. Naomba unisamee. Mwanao. Jamani, mimi siwezi kuishi bila wewe Mbonolwa, naomba unisamee. Mungu wangu, mimi nimejifunza kweli, sitarudia. Majirani jamani.
Hivi wewe, kwani wewe unafanya kazi gani?
Mbona una maneno mengi? Kama ni hela yako nakupa.
Sihitaji pesa, nahitaji uhame.
Unajua kuna kitu ambacho sasa hem, shika kwanza.
Sasa haya ndiyo maneno. Hapa tunaweza tukazungumza kiutu uzima. Unajua wewe ni mtu muhimu sana. Kuna muda tu tunazinguana hivi, lakini wewe ni mtu muhimu sana kwangu kwa sababu unajua kucheza na engo.
Sawa. Basi kama itakupendeza naomba ingie kule kwenye matumizi ya nyumba.
Hakuna baya. Hakuna baya. Hakuna baya.
Haya bwana Tano.
Shazna. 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 Samahani kidogo.
Wewe tena unikome.
Shazna. Hasira za nini? Uwe mtu mzima unaelewa. Achana na yule.
Kwa hiyo unataka kusemaje? Hivyo Sengo, umetubwa kuniharibia ndoa yangu au?
Shazna. Mimi kilichonileta hapa, mimi mwenye kilanga nimekuja hapa kuomba tu msamaha. Basi nisamee mimi kwa maneno yote aliyokuambia, nisamee mimi. Nakuomba nisamee mimi.
Sengo, niache bwana, nitolee upumbavu wako hapa. Wewe ni mtu aina gani?
Shazna. Sasa ngoja nikwambie kitu. Umeniona mimi mwenye kilanga kwa sababu yako niko tayari kabisa mimi kukarabati choo chote kile. Choo kizima mimi niko lazi kukarabati kwa sababu yako.
Oh. Unataka kukikarabati? Kikarabati kwani chocho natumia peke yangu?
Shazna. Majibu gani hayo? Kingine sasa, vipi? Umeingia kwenye mkopo wowote ule? Mimi nahitaji kukulipia. Kama kuna mkopo wowote unadaiwa sehemu yoyote, mimi niko radhi kukulipia.
Sengo, sina mkopo wowote. Kwani unahitaji nini hasa?
Ina maana wewe hujui ninachokitaka? Mimi nakutaka wewe bibie. Mimi nakutaka wewe kabisa yani. Em, jaribu kunionea huruma mtoto wa mwanamke mwenzio. Nateseka kwa sababu yako. Eh? Nakupenda bwana.
Wewe Sengo, kuna siku nitakupasua wewe. Sitaki mazoea na mbona unataka kunielewa, unataka nini wewe mpumbavu nini?
Kwa nini unanitukana?
Na kutukana kwa sababu umenidanganya na unajua kabisa mimi sipendi kudanganywa.
Kwa hiyo ulitakaje? Hivi wewe unaniomba hela, mimi hela napata wapi? Huoni aibu kuniomba hela kila siku?
Kwa hiyo napayuka ili iweje? Yaani uonekane mwanamke sana au?
Leo nakufungulia bomba, umezidi. Yaani baada ya kunifariji wewe unanitukana. Mwili wangu nikupe, pesa nikupe, na bado nitukane. Wewe ni matope, tena ni matope ya swa.
Ah? Unasemaje punye? Mi matope sio? Nitakupiga makofi sasa hivi.
Nipige tupigane. Haiwezekani mtukane mamangu mzazi alafu nikuangalie tu. Leo tutapigana.
Ah? Unanichukuliaje mimi? Wewe kichuchu unanichukuliaje mimi? Kwa hiyo umenishaanza kunizoea, si ndio hivyo? Sasa sikia basi. Kula buyu na kula buyu. Kuanzia leo achana na mimi.
Kwenda mwana kwenda, wewe usio na pa kwenda.
We vipi? Unanichukuliaje? Kwanza ushatumika sana. Yaani mtoto mdogo kilomita zimesoma nyingi tu. Mbwa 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 nini sasa?
Kujishaua tu. Nimetumika, sijatumika. Lakini nimeshakwambia kwenda huko.
Nenda zako kwa kukumchele nini? Wewe si unanitafutaga wewe mimi nikupige ndonga? Na ni zako zikipanda hizo unanisumbua sana. Sasa utamtafuta mwingine fala wewe.
Mgaya, kama umechoka nenda kapumzike nyumbani.
Bwana mimi bwana naomba unisaidie tu kunipa nauli ili niweze kurudi nyumbani kwetu huko kijijini. Maanake hapa nilipo hapa sina hata matarajio kwamba labda kuna siku moja nitaonana na Mbonolwa.
Ni sawa, lakini kama unavyoona hapa biashara ilivyoyumba, mi pesa natoa wapi sasa?
Nauli ya kwetu sisi shilingi 15,000 tu. 15,000 mimi nafika mpaka mtaani.
Ndo kubwa hiyo baba.